Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Tazama, kwa haya hakika inasikitisha sana, kwa haya hakika inahuzunisha sana. Mambo haya ni machukizo kwa Mungu. Mambo haya hata kama yanafurahisha wengi, hata kama yanafurahisha nabii, hata kama yanafurahisha kusanyiko la nabii, lakini mambo haya ni machukizo kwa Mungu, kwa kujua ama kwa kutokujua. Na bahati nzuri, kutokujua hakuepui ghadhabu, kutokujua hakuepui madhara, kutokujua hakuepui matatizo kwenye mwili na maisha yako. Naongea nini hapa? Naongea nini hapa? Haya tusipokemea na kuongea haya tusipokemea na kuongea ni hatari sana kwa akina sisi na wokovu wetu kupotezwa thamani yake. Mambo haya tusipoongea, tusipopiga kelele, tusipopaza sauti ya kwamba ni machukizo kwa Mungu, basi ni hatari sana kwa kina sisi na wokovu wetu kiujumla, na wokovu kiujumla kushushwa thamani na kuonekana wokovu si kitu, wokovu si kitu cha maana, wokovu si kitu cha faida. Lakini wengine imetupasa tuongee haya, wengine imetupasa tuongee haya, tuongee haya. Mambo haya ni machukizo mbele za Mungu, hata kama yanawanufaisha watu fulani, hata kama yanawafurahisha watu fulani, hata kama yanawafurahisha kundi fulani, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Mbele za Mungu ni machukizo, ni machukizo. Haepui ghadhabu na madhara kwenye mwili wa mtu na maisha ya mtu. Ngoja kabla ya yote nisome haya maandiko, nisome hivi vitabu, nisome haya maandiko. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28 anasema ngoja niyasome haya maandiko, niyasome haya maandiko, haya maandiko ambayo mmeona hayana maana, ambayo mmeona hayana sababu ya kuyafuata. Ngoja niyasome haya, ni kama ya kawaida, lakini ndio mambo ambayo ni ukiyafanya ni machukizo kwa Mungu, ni machukizo mbele za Mungu. Ngoja niyasome. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28 anasema, msichanje chale yoyote. Tasoma sana kwa utaratibu sana ili pengine ieleweke na uelewe na ufumbuke macho. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Pointi yangu kubwa ni iliyonileta mbele yako ni hii B inayosema, wala msiandike alama miilini mwenu, wala msiandike alama miilini mwenu, msiandike alama, usiandike wala kuchora, kuandika wala kuchora, kuandika jina la mtu, kuandika picha ya mtu, kuandika jina la mtu ama picha ya mtu, usiandike wala kuchora kwenye mwili wako, kwenye mwili wako. Anasema mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Usiandike wala kuchora alama kwenye mwili wako ama kuchora alama kwenye mwili wako, jina la mtu ama picha ya mtu usiandike. Najitetea kwamba kuna watu wanawachora mastaa, wanawachora mastaa, wanawachora akina Diamond, wanawachora akina Akina Bob Marley, akina Lucky Dube wanawachora. Wao ni wapagani, wana uhuru wa kufanya chochote, wana uhuru wa kufanya lolote, hata wakiandika hapa kwenye paji la uso, lakini bado wana uhuru wa kufanya lolote, wa kufanya watakalo, wa kufanya watakacho. Ni tofauti sana na kwa anayemwitia Bwana, ni tofauti sana kwa anayesema nimeokoka, anayesema nasali. Hana uhuru wa kufanya lolote atakalo, bali lolote atakalo na apendezalo Mungu, apendezalo Bwana wake. Haya, kwani kusomee na hili, kusomee haya maandiko, pengine ufumbuke macho. Mtu wa Mungu, ufumbuke macho. Korinto wa kwanza 6:19. Korinto wa kwanza 6:19 nasema, au haujui ya kuwa mwili, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, wala wewe si mali yako mwenyewe, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mali ambayo sio yako hauwezi ukatumia utakavyo wewe, bali lazima utaitumia atakavyo aliyekupa hiyo mali, wala si yako mwenyewe, ni ya yeye aliyekupa hiyo mali. Wala mwili si mali yako mwenyewe, si mali yako mwenyewe uifanye uitumie utakavyo, bali atakavyo Bwana wako, atakavyo Mungu, atakavyo Mungu. Nimalize kwa kusema wafanyayo haya yote, haya ni machukizo kwa Bwana. Kwa kujua wafanyayo haya ni machukizo, wafanyayo haya na wengine mnaotaka kufanya haya, kuchora hizi tatuu, kuchora tatuu, kuchora majina ya watu kwenye miili yenu, kuchora picha za watu kwenye miili yenu, picha na majina ya manabii kwenye miili yenu. Wafanyayo haya ni machukizo kwa Mungu, kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakuepui madhara na mabaya kwenye mwili wako na maisha yako. Ili kuepuka, geuka, mrudie Mungu wako. Kuepuka haya, kuepuka ghadhabu. Geuka na mrudie Mungu wako. Geuka na mrudie Mungu wako kwa maombi, kwa maombi sana, kwa kutubu sana, na kwa kujiepusha na mabaya ya kila namna. Neema ya Kristo iwe nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.